Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Unaadhimishwa, unatukuzwa na kila mwenye mwili na kila mwenye pumzi na viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Maana ulipomuumba mwanadamu ukamfanya kuwa mtawala, mwana wa ufalme, ili atawale kwa niaba yako. Na ndio maana Mungu ukatuita watoto wako sawasawa na neno lako, bali wote waliompokea uliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, wale waliaminio jina lako. Nasi tunaliamini jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, aliyekufa akamwaga damu yake, akautoa uhai wake pale msalabani, ili sisi tuliokuwa tumekufa tupate kuishwa na kuwekwa hai, sisi tuliokuwa tumepotea ili tuweze kuwa tena katika ufalme wako. Asante kwa kuturejeshea mamlaka ya kifalme, ukuhani mtakatifu, taifa teule la Mungu. Na ndivyo tulivyo sisi, ni wana tena ni watoto wako, na wewe ni baba yetu uliyetuzaa kwa njia ya imani, na ndio maana tunakushangilia, na ndio maana tunakutukuza, na ndio maana tunakushangilia, na ndio maana tunakutukuza. Baba, mkono wako ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Haleluya. Somo langu linaanza na swali: kwa nini misingi ya maisha yako imeharibika? Basi tengeneza misingi mipya uweze kumfurahia Mungu kwa baraka zake. Kwa nini misingi yako imeharibika? Kwa nini misingi ya maisha yako imeharibika? Basi tengeneza misingi mipya uweze kumfurahia Mungu na baraka zake. Kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nitazungumza mambo mengi yanayohusiana na misingi na chanzo cha kuharibika kwa misingi hiyo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Swali hilo unaweza ukalijibu wewe, kwa sababu misingi yako ya maisha imeharibiwa au imeharibika. Nitaanza na chanzo cha kuharibika kwa misingi yako kama mwenye haki. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nataka nizungumze juu ya misingi ya mwenye haki inapoharibika, na ni chanzo gani kinachosababisha misingi ya mwenye haki iharibike. Nianze na neno msingi. Jengo hili mnaloliona tumekaa lina msingi wake uliobeba jengo. Kwa tafsiri nyingine, msingi ni kitu kinachobeba kitu kingine, na vivyo hivyo maisha yako yana msingi wake yaliyobeba maisha yako. Na watu wengi misingi yao imebomolewa au imebomoka au imechepushwa. Sisi ambao ni wajenzi tunafahamu unapokosea sentimita moja kwenye ujenzi lazima itapinda na huwezi kuwezeka mabati vizuri. Unavyoona tumefanya calculation ya mabati yote haya kiwandani, yakaja kulingana na upimaji wa msingi. Basi ujue msingi wa jengo hili hauna kasoro, na ndio maana tumeweza kupata jengo ambalo linaonekana liko vizuri, si ndio? Kama tungekosea, hata vyuma hivi visingekaa sawa sawa, wala mabati haya yasingeweza kukaa sawa. Kwa hivyo msingi ni kitu kilichobeba kitu kingine. Maisha ya mtu yana msingi wake. Kila mtu hapa ana maisha yake ambayo yamebebwa na msingi wake. Na leo tunataka kuona chanzo cha kuharibika kwa misingi ya maisha yako ni nini. Wewe unaitwa mwenye haki, na ndio maana Biblia inasema Makofi. Msingi ni mtaji ambao Mungu amekupa unaweza kusababisha uzalishaji wa aina fulani kwenye maisha yako. Mtu mwingine utasikia ninatafuta msingi wa biashara yangu, na anapopata msingi huo wa biashara yake, maana yake amepata mtaji wa kuzalisha kitu fulani. Wewe maisha yako yamejengwa kwenye msingi gani ambao umebomolewa au umeharibiwa au umepindishwa? Kwa hivyo kadiri unavyoweza kujenga msingi wako wa maisha, ndivyo unavyojenga maisha yako endelevu yenye mafanikio ambayo Mungu aliyakusudia uweze kuyaishi. Watu wengi hatuishi maisha ambayo Mungu aliyakusudia tuyaishi. Ndio maana misingi ikishaharibika hatuna namna jinsi yoyote ya kufanya. Haleluya. Kwa lugha rahisi zaidi, huenda ikaeleweka ya kwamba unahitaji uwe na miguu ili uweze kukimbia au uweze kusimama. Kwa mfano, ukikatika miguu unaitwa kiwete, maana yake huna mguu, na kila mtu hapa ana miguu, na ndio maana ameweza kufika kwenye ibada. Kwa hivyo msingi wako ni miguu uliyoisimamia, na kama miguu yako ambao ni msingi wa maisha yako ikikatwa, maana yake hutaweza kujisimamia. Kwa hivyo tunaona mwanadamu aweze kusimama vizuri, anahitajika awe na miguu ya kuweza kusimamia au kutembea au kukimbia. Leo Mungu atakujengea msingi mpya wa maisha ili uanze vizuri na uweze kufurahia umri wa maisha ambao Mungu amekupa ukiwa bado duniani. Bwana Yesu asifiwe. Pia unahitajika uwe na miguu ili uweze kukanyaga. Maana ya kukanyaga ni kutamka juu ya miliki ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo msingi wako ni miguu yako uliopewa na Mungu. Msingi uliobeba maisha yako ukiharibika, jengo haliwezi kudumu, ni lazima litaanguka. Ninaamini katika jina la Yesu, jengo hili ambalo Mungu amelijenga halitaanguka kamwe. Haleluya. Kwa hivyo tunahitajika kuwa na misingi. Nataka nijaribu kufungua ufahamu wako juu ya msingi au misingi ya maisha. Pengine kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema ya kwamba msingi ni vyanzo vya kitu chochote au chanzo. Kama mnakumbuka, siku moja niliwahi kufundisha mwanzo mdogo unazaa mambo makubwa. Leo tambua ya kwamba kitu chochote ambacho kinaanzia hapo ulipo ndio msingi wako utakaozaa kitu kingine kwenye maisha yako. Tunapojenga msingi, hatuioni nyumba, inakuja kuonekana baada ya msingi ule kujengwa. Na leo msingi wako utakapokuwa umejengwa, jengo lako litaonekana na watu watajua maono yako yalikuwaje. Watu wengi hapa hawajui hata maono yakoje, na hawajui wamesimamia wapi, kwa sababu misingi imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na najaribu kuelezea uweze kuelewa chanzo cha kuharibika kwa misingi, na nikijaribu kutafuta chanzo au vyanzo vya jambo lolote kwenye maisha yako, nikagundua kwamba ndio msingi wa maisha ya mtu. Maana hakuna jambo lolote linaloanza lisilokuwa na mwanzo. Maana yake mwanzo ndio unaojenga kitu kingine kinachoonekana. Mwanzo wa uwepo wako ni baba yako na mama yako walipopendana, wakakubaliana kuoana, wakakuzaa. Msingi wa kwanza ni wazazi wako. Msingi wa kwanza ni nani? Kama wazazi wako hawakuwa na misingi mizuri iliyo imara, wakakuzaa wewe, na Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyoosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja, na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango, hapo alipofurika kana kwamba imetoka chomboni? Nilipofanya wingu kuwa vazi lake, na giza zito kuwa nguo ya kuifungia. Nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango. Nikasema, utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu akimjibu Ayubu juu ya kazi ya mikono yake aliyoifanya. Wakati Ayubu anajiuliza juu ya mapito anayoyapitia, Mungu anamjibu, ulikuwepo wakati ninaifanya hivi, wakati ninapiga msingi wa haya unayoyaona? Ayubu hakuwepo, lakini alimwambia, niliweka makomeo, nikaweka na milango, nikaiambia bahari, hutapita hapa, hata kama mawimbi yatanyeta, bado utazuiliwa, hutaweza kumwangamiza mtu. Mungu amejenga msingi wa maisha yako akijua kuna dhoruba, kuna mawimbi, kuna mafuriko kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha msukosuko. Yeye ndiye atakayeweka mipaka ya misukosuko hiyo. Yeye ndiye atakayeweka ukomo wa balaa hizo na majanga hayo kwenye maisha yako. Kwa hivyo ukitambua msingi wako ulioharibika na ukajua ni nani atakayesimamisha misingi mipya kwenye maisha yako, ataweka zuio, ataweka mipaka juu hayo yanayokutesa au yanayokusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema haya, sema ukiwa na ufahamu. Kwa hivyo hiyo ardhi uliyopo hivi leo ina msingi, na nitazungumzia juu ya ardhi, ujue chanzo cha kuharibika kwa misingi yako ni nini. Hiyo misingi ni kwa ajili ya kubeba vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili yako. Ardhi hii ni msingi uliobeba utajiri wako. Ardhi hii imebeba msingi wa laana yako pia. Ardhi hii imebeba wanadamu na viumbe hai vyote. Kwa hivyo ardhi hii ni madhabahu iliyobeba maisha yako, ni msingi. Kitu chochote ambacho kina mwanzo na kinachosababisha mwanzo wa kitu kingine na kinabeba kitu kingine, maana yake kina majibu ya kile kilichobebwa. Kwa hiyo iko siri ya ardhi iliyobeba vitu vyako mpaka uweze kuisemesha na ujue misingi yako imeharibikia wapi, ndipo utakapoweza kupata ufahamu juu ya msingi wako wapi ulipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa misingi yako imeharibika, ni lazima utapata shida. Kwa hivyo tunapata kuona kila jambo lina misingi yake, na hiyo misingi yake inaweza ikafanya jambo hilo lisiweze kusimama katika ulimwengu wa kiroho au ulimwengu wa kimwili, kwa sababu misingi chanzo chake kimeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumzie mambo machache.
Pengine huduma yako, utumishi wako una misingi yake. Ndoa ya mtu ina misingi yake. Kazi ya mtu ina misingi yake. Afya ya mtu ina misingi yake. Elimu ya watoto wako au elimu yako ina misingi yake. Uzao wako una misingi yake. Biashara yako ina misingi yake. Mafanikio yake yana misingi yako. Nimekuwa nikifundisha vitu vingi, najua watu wengi mnakuwa mnielewi. Ni lazima ujue mahali ulipo. Wewe kama wewe, msingi wako ni upi ambao unaweza ukasimamisha vitu vingine vizaliwe kwa sababu ya chanzo kile kilicho imara. Kama chanzo chochote kikiwa legelege, hakitasababisha vitu vilivyo juu yake kukua au kuongezeka. Nimekuwa nikifundisha kwamba mfumo wa maisha ya mtu ndio unaoweza kuwa endelevu katika kipato, uchumi wake, afya yake, maisha yake, mafanikio yake. Wewe mfumo wa maisha yako umejengwa wapi? Katika kitu gani? Ni msingi gani uliobeba ili uzae mfumo ambao utakuwa endelevu kwenye maisha yako? Haleluya. Najua mtaelewa. Najua mtaelewa. Haleluya. Kweli nikwambie. Ninapozungumzia habari ya msingi, nazungumzia kwa nini unagonjeka? Kwa nini umefilisika? Kwa nini una mtaji? Kwa nini una kazi? Maana yake chanzo ndicho kinachozaa kinyume cha matarajio yako. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na tukirudi kwenye Waebrania anasema hivi, imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Je, wewe una imani katika kitu gani ambacho ndicho chanzo cha mafanikio yako ya kesho, mafanikio yako ya endelevu ya umilele wako? Umejengwa katika msingi gani? Tuliposoma kitabu cha Waebrania kinazungumzia Yesu ni jiwe kuu la pembeni waliolikataa waashi, lakini ni jiwe takatifu lililo hai mbele za Mungu lenye heshima. Je, wewe umejengwa katika jiwe kuu ambalo halijakataliwa au ambalo limekataliwa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nizungumzie kwa nini kuna uharibifu kwenye misingi ya maisha yako. Haleluya. Mmenielewa kidogo? Na nitakazia kwenye mfumo wa kitu chochote. Msingi ni kwa ajili ya kubeba kitu, na kile kilichobebwa kinategemea msingi. Nimegusia habari ya mfumo, narudia tena mfumo. Mfumo ndio msingi wenyewe unaoendesha kitu. Nimesema mifumo ya kampuni au makampuni ya simu yameweka mfumo wa kukufikia wewe ili kukuhudumia wewe bila kuja. Zamani tulikuwa lazima twende shirika la posta ili twende kutafuta simu ya kunyonga. Wengine hapa hamjaziona zile simu. Kuna kamba ziko mjini mnaziona zimetembea nyeusi nyeusi zile. Ikianguka maana yake simu haitafika pale kwenye lile la kunyongea. Leo kuna mfumo ambao hautegemei kamba wala nguzo. Yaani simu yenyewe imetengenezwa kuwasiliana na kampuni ya simu na ule mtandao ulioweka ili upate mawasiliano. Aya. Kwa hivyo ile mifumo inarahisisha kutuma pesa, kupeleka taarifa, kupokea taarifa. Kwa hivyo mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa katika mfumo wa kiungu wa utendaji kazi kama Mungu alivyo. Mungu haonekani. Mungu anaonekana, lakini anatutawala, anatuongoza. Ni mfumo. Makampuni ya simu hatuyaoni barabarani yakisema mimi hapa Vodacom, mimi ndio mnanitumia. Wewe utajikuta unatumia Vodacom, unatumia Tigo, Halo Pesa, Halo Money, Halo nini, vyote vinakufikia. Unatuma pesa zinaenda, usioni pesa zikienda. Ni mfumo unasafirisha. Kwa hiyo msingi wako wa maisha lazima uwe endelevu, umejengwa kwenye mfumo fulani ambao unakuwezesha wewe kuwa sustainable. Sasa lugha ya Kiswahili sijui. Sustainable maana yake Katika kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Aya, ya. Afya, ulinzi. Unajua ndani yako humu, kwenye mwili huu, kwenye mwili wa mtu kuna ulinzi. Ndio maana ukipita mahali utasikia mwili unasisimka. Ile inaitwa security conscious. Ndani ya mwili wa mtu kuna kitu ambacho kimewekwa huko ndani kukupa tahadhari au athari juu ya kile kinachotokea au nje ya mfumo. Unaweza kuwa umelala umesinzia, ukaonyeshwa kuna mtu. Ule ni mfumo na kuonyesha vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho, jinsi Mungu alivyokuumba aweze kukupa mawasiliano na wewe uweze kuona vitu vilivyo kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya ule msingi ambao Mungu ameutengeneza. Aya. Sikiliza, kwa msingi ukiharibika, kuna vitu ambavyo Mungu hatakuonyesha na wala utaona na wala utajua. Biblia inasema wala hatajua mema yatakapotokea, wala hatajua mema yatakapo, kwa sababu uko nje ya ule mfumo ambao Mungu ameutengeneza. Kwa lazima tukae kwenye ule msingi aliyoujenga. Biblia inasema msingi aliyokwisha jenga Bwana, hakuna mtu mwingine anayeweza kuujenga isipokuwa yeye aliyeujenga na anayebeba kile kitu kilicho juu ya ule msingi. Lazima aweke mfumo ambao wewe utakubaliana nao ukuongoze, na ukikataa ule mfumo ukuongoze, maana yake lazima utapata tabu. Aya. Sisi hapa Divine Radio, regulatory wetu ni TCRA, Tanzania Communication Regulatory Authority, inaitwa TCRA. Kwa hiyo wao ndio wanaosababisha sisi turuke hewani. Maana yake wao ndio wana kila kitu cha kuwezesha sisi, wakiamua kuzima wanazima kule yale masafa waliokupa. Ule ni mfumo, ndio msingi wa uendeshaji wa chombo chochote. Mmenielewa wana wa Mungu? Kwa hivyo kama TCRA wanaweza wakazima masafa ya Divine 93.3, Mungu naye ana mfumo kwenye maisha yako anaweza akazima, kwa sababu hujatii sheria wala hujatii amri za ule mfumo. Aya. Kwa hivyo kila mtu ambaye anatarajia kuona mema juu ya maisha yake ni lazima ajue kwamba ni msingi gani aliyousimamia, na ule msingi una mfumo wake unaoendesha maisha yake. Ukiwa kinyume na ule msingi na ule mfumo uliowekwa kwenye ule msingi, hautaweza kusimama. Ndio maana unaona watu wengi wanakuja makanisani, hatimaye wanapotea. Hata ukiwauliza wameenda wapi hujui, kwa sababu hawajajengwa kwenye msingi ulio imara, hawajajenga imani yao kwenye msingi ulio imara, na hawajajengwa kwenye ukweli ulio imara ambao unawawezesha kusustain, kuwezeshwa, kutoshelezwa, kupewa kile wanachokihitaji kwenye ule mfumo. Aya. Hapa nazungumzia habari ya kuzaa, multiplication na maongezeko. To bear fruit. Hazungumzii kuzaa tu mtoto au watoto, no, anazungumzia vitu vinavyotokana na nguvu iliyoko ndani kwenye ule mfumo lazima viongezeke. Aya. Sikiliza, wana wa Mungu, hatujajua nafasi aliyotupa Mungu, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, wasiozaliwa kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, lazima uishi kama mwana wa Mungu. Nyumbani kwako uwe na utoshelevu. Chakula uchague mpaka ukinai, nyama ule ukinai, samaki ule ukinai, mboga za majani ule ukinai, uvae nguo mpaka ukinai. Kwa kuwa misingi imeharibika, watu wanashona mpaka soksi, mpaka chupi hana wewe mtu anashona. Kwetu anaita kubazia. Unaweza ukampelekea fundi cherehani wewe chupi yako, inabidi utafute shazia.
Je, maisha unayoishi ni ya kwako au ni maisha bandia kwa sababu ya ule mfumo ambao haupo? Kwa mfano, mitandao ya simu, kama miamala haifanyiki wanakutumia message kwamba leo tutakuwa na maboresho ya miamala, si ndio? Ukijaribu kutuma pesa kwa njia ya Tigo inakataa, kununua ruku inakataa, kwa sababu wako kwenye maboresho. Kwa Mungu hakuna maboresho. Hapa ni kuelewa wewe nafasi yako, mimi kama mwana wa Mungu. Je, maisha ukitoka hapa mwende nyumbani mle, mzungumze na vyumba mnavyokaa, uzungumze na kitanda unacholala, zungumza na vitu ulivyo navyo. Je, haya maisha ninayoishi ni sawa? Mfumo misingi imeharibika, tunaridhika. Unasema sawa. Hapa nazungumza wafanyabiashara. Ni lazima utoke kwenye huo uchuuzi uwe mfanyabiashara, utoke kwenye ulanguzi uwe mfanyabiashara. Nakumbuka marehemu Magufuli alianzisha vitambulisho vya mjasiriamali vya machinga, unalipia 20,000 kila mwaka. Yule baba alikuwa na akili, unajua alikuwa na nini? Alijua namna ya kupata pesa kutoka kwa maskini ni kumtengenezea kitambulisho, hapo amwambie faida yake. Hamkutoa? Hamkutoa? Ni kweli hamlipi kodi, lakini serikali ilichukua hela. Kitambulisho kile kukitengeneza ni shilingi 5,000, wamepata shilingi 15,000. Sasa nchi nzima mwewe na wajasiriamali labda milioni 1, wamepata bilioni ngapi? Alisema mimi najua pesa zilipo, na viongozi wa sasa hivi hawajui hata pesa zilipo. Na wewe unatakiwa ujue pesa zilipo. Maana yake mfumo gani unaokuendesha? Ni lazima utengeneze mfumo. Wewe ni mfumo gani ambao unazaa pesa, unaozalisha mali? Nilikuwa nazungumza hapa juzi nikasema hakuna mtu yeyote aliyeajiriwa anaweza kuwa tajiri. Hayupo. Hayupo. Hata kama uko hapo utanuna, nikwambie ukweli. Ukitaka kuwa tajiri, ajiriwa upate platform ya kusimamia, ya kusikika, lakini una kitu kingine cha kwako unachozalisha. Ni lazima ujenge msingi wa maisha yako ili usiwe tegemezi kwenye mshahara. Usitegemee mshahara hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nazungumza mfumo sasa ambao ni msingi. Ukijengwa msingi mzuri unabeba vitu vizito, si ndio? Kama jengo letu hili limebeba mavyuma si matani mangapi, mabati si matani mangapi, na nguzo hizi tunazosimama. Na sisi tumekaa juu yake. Thamani ya huu msingi ni zaidi ya vitu vilivyoko juu. Kwa maana yake kile kinachobeba kinazaa vitu vingine vinavyoonekana. Na wewe kuna kitu ambacho kinatakiwa kijengwe kwenye maisha yako, kizae vitu vingine vitakavyoonekana. Haleluya. Kanisa Mungu analiangalia kama jicho lake, na anawaangalia watoto wana walioko ndani ya hilo kanisa kama wao ni mawakili wa siri za Mungu, ni watendakazi pamoja na Mungu, ili aweze kuwapatia mema, kwa sababu wao walichaguliwa kwa kusudi lake, ili wawe wa kwake, awape vitu vya kwao ambavyo walinyang'anywa kwa sababu walitoka kwenye mfumo. Warudi kwenye ule mfumo ili wajue vilivyo vya kwao, awape vya kwao, waendelee kuviishi na wamuone Mungu, wamfurahie kwenye hivyo vitu. Aya. Nataka niseme kitu. Juzi kulikuwa na mkuu wa mkoa, mlikuwa mumsikii, mliwahi kumsikia hapa hivi siku moja, mpaka waandishi wa habari wa kwetu hapa waende kumrekodi. Na mimi nikamwambia Mungu, kuna siku mama Mungu atamuondoa hapa. Amejifungia kule, anafanya vitu vidogo vidogo. Nimekupeleka Lindi. Lini huko Lindi utatoka? Utatoka lini? Ukishaondolewa mahali ambapo ulipokuwa, maana Unatakiwa utengenezewe msingi mpya leo. Msingi. Ninatoa mifano haya. Mkuu wa wilaya kaondolewa hapa, anakuja mwingine naitwa Kiswaga, aje awaswage sasa, kama mko tayari. Na yeye akijenga msingi mbovu wa kutojitambua kwamba kesho ninahitaji na mimi niache jina hapa, nimefanya kitu, watamswaga. Na anaweza kukuta hata jioni nimeahirisha. Nilikosea. Mkubwa wako sasa. Nimetengua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mfumo wake. Kama rais anaweza kutengua viongozi, wewe asikutengue? Hujaonekana kwamba unafaa kwenye ule msingi kukaa. Na kwa mfano sisi tunaojenga, unaweza ukaangalia ukuta huu ni utoe. Nawaambia mafundi, ulishalipia. Haya, chukua nyundo hapo, tindo. Unalivunja. Kuvunja maana yake utengeneze kitu kingine kikae juu ya ule msingi kiwe bora zaidi kuliko kile kilicho. Sisi hapa, si unaona hapa tulipoweka vigae, ilienda mifuko zaidi ya 60 hapa tu. Kwa mtu ambaye hajui, asema sio angetumia mitano. Akili yako inafanya mitano. Ukitaka kitu kilicho bora lazima kijengwe kiimarike. Na mimi hapa nataka niwaimarishe, hata kama leo mimi sitakuwepo, bado mtakuwa ni watu ngangari, ngunguli na ujasiri wa kufanya vitu. Kanisa lazima liandae watu ambao wanaenda kwenye karne nyingine. Dunia imeshabadilika, sio ile ya ujima tulioizaliwa sisi. Ni lazima ujiandae. Kama vijana wapelekwe shule wajifunze elimu za ufundi. Hata mtoto kusoma mpaka form 6 hamna kitu. Mimi wa kwangu wamesoma form 6 mpaka vyuo vikuu na madigrii mangapi? Hamna kitu. Bora hata ningewapeleka vyuo vya ufundi. Mpaka waanze kubembeleza viongozi wa serikali, jamani watoto wangu hapa. Unaanza kubembeleza. Lakini mtu akiwa fundi, ana ujuzi, ni fundi umeme, fundi plumbing, fundi wa kujenga, amesoma kabisa na cheti chake, atalala njaa. Anaweza kabuni kutengeneza spare, akatengeneza sijui nini, mshonaji mzuri wa kisasa, masweta. Haleluya. Mambo mnayofanya yale ya zamani, muondoke kwenye mambo hayo. Biashara mnazofanya zile za zamani zile, unasubiri mteja mpaka aje, muache. Wateja wanaitwa kwa sababu lazima umetengeneza msingi. Haleluya, haleluya. Dunia imebadilika, Mungu hajabadilika, lakini ametengeneza mfumo ili muendelee kubadilika, kukua zaidi. Anasema nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Sasa yanaongezeka wakati watu wa Mungu wako kanisani hawana maarifa yanayoongezeka, wako vile vile. Watu wa dunia wananisikiliza nikifundisha, wao wanakimbizana kufanya yale niliyofundisha. Kwa ndani wanasema tunasubiri tu muujiza. Kaa usubiri muujiza. Wakati wanakuzika watasoma sifa zako. Alisoma mpaka chuo kikuu, udongo kilo 10,000 wanajaza pale. Wanazika elimu yako ya chuo kikuu, hakuna kitu ulichokiacha. Wanazika elimu yako ya form 6, hakuna ulichokiacha. Wanazika elimu yako ya form 4, hakuna ulichokiacha. Hakuna mtu anaweza akasema hii nguo alishona Mwemezi. Haipo. Unasahaulika. Msingi unaonyesha future. Msingi unaonyesha hatima ya kitu au ya jambo lililokuwa limewekwa. Vitu vilivyojengwa vinaonekana. Mimi nilikuwa naangalia majengo yale ya zamani. Kanisa la Katoliki nililoanzia kujifunza kuandika.
Mnaliona hilo jengo mpaka leo lipo. Baba yako amezaliwa, ameliacha, amelikuta, bado jengo liko pale pale, limejengwa kwa msingi imara. Ingawa mle ndani kinachohubiriwa ni tofauti na majengo, lakini bado jengo unaliona, kwa sababu wao ndio walionifundisha mimi kuandika, na tulikuwa tunakaa nje ya kanisa pale tunaandika A, E, O chini, pametengenezwa vizuri, mnaandika kwa vijiti. Napita pale naambia, mnapaona nilikoanzia kusoma jengo bado waliolianzisha hawapo, lakini misingi ya lile jengo inaonekana. Wewe ni kitu gani ambacho leo watu wataona? Bado nipo nilipokuanza. Kuna wengine hawajui hata kesho itakuwaje. Unasubiri kwenda mbinguni. Endelea kusubiri kwenda mbinguni, hamtaenda mbinguni. Niwaambie, fanya kazi. Mungu hajatuleta hapa kwenda mbinguni, ametuleta tufanye kazi itakayomzalia matunda. Mungu anachotaka ni matunda, matokeo ya kila alichokupa. Anapozungumzia juu ya talanta, mwingine alipewa moja akaenda akazika, mwingine akapewa mbili akapeleka kwa watoza riba, mwingine akapewa tano akapeleka kwa watoza riba. Bwana wao alipotaka zile mali kurudishiwa, yule wa moja akasema ngoja nikalete, maana unavuna usipopanda. Kama navuna nisipopanda, nilitoa wapi ile niliyokupa? Akasema mnyang'anyeni alionayo, mpeni huyu wa 10. Aliye nacho atapewa, asiyekuwa nacho atanyang'anywa hata kile alicho nacho. Wewe unacho, unaendelea kukikalia. Kila siku mafundisho mliofundishwa hapa, mungekuwa ni watu ambao mnapenda kuzalisha vile mlivyopewa, mngekuwa mbali. Ni wachache sana ambao wamefanya. Msingi wako umeharibika. Huwezi kuwa unasikiliza mahubiri kila siku, mafundisho ya kukuhimiza ufanye vitu ufanye, maana yake msingi wako mbovu. Nilizungumza siku moja na Vincent tukiwa pale, niliwaambia watu wawili, wewe unaenda kuwa na duka la spare, wewe utafungua gereji yako. Hakutii akafanya, alitii akafanya. Wewe ni kitu gani toka nimeanza kufundisha umefanya? Na ndio maana tunataka kuona kesho nini ulichokifanya. Mafundisho ya miaka 6 yote unafundishwa hayo. Nakalia kushindana kusuka nywele, kupaka rangi, kupaka lipstiki. Jumapili wanione nitakapokuwa nimevaa kiatu kirefu, ikikuvunja miguu hiyo. Wewe baada ya kuwekeza ili kesho uje ule vizuri, ulale vizuri na usije kuwa tegemezi kwa maisha ya watu. Wenzetu wazungu wanaandalia watoto wao maisha mazuri. Sisi wa Afrika, mzazi anasubiri watoto wake ndio waje wamjengee nyumba. Misingi mibovu. Unatakiwa uandae maisha yako, sio maisha ya baba yako. Andaa maisha yako, tengeneza maisha yako, usimwangalie mtu. Kanisa linatakiwa liwe na watu wanaojasiria mali, wanaofanya vitu vikubwa. Leo yakiitishwa maonyesho, mwende mkaonyeshe. Hapa si walikuwa waganga wa kienyeji tu, walienda kuonyesha madawa, si vitu gani. Watu wa madawa asilia walienda pale kuonyesha. Ninyi mlienda kuonyesha nini pale? Hapa kanisani ni nani aliyepeleka bidhaa yake pale? Mpo? Hata kujua mlikuwa mjui. Pesa ziko pale, watu wako hapa, lakini hawajajua wakae wapi, wasimame wapi.
Sijui loa namba 7, loa namba 8, huna makazi. Angalia laana ya Kaini. Kaini alilaaniwa na Mungu kwa sababu katika watu waliolaaniwa ni Kaini peke yake. Katika wanadamu wote waliolaaniwa alikuwa ni Kaini peke yake. Lakini sisi hatukulaaniwa wala Adamu hakulaaniwa, ililaaniwa nchi, ardhi, kwa sababu ndio iliyokuwa msingi wa maisha ya Adamu. Na kwa sababu Kaini mwenyewe msingi wake ulikuwa ni baba yake, akalaaniwa yeye. Kuta mwanadamu anaishi maisha ya kutangatanga, hapendi kusikiliza, hapendi kufanya kile anachoagizwa kufanya. Ni maisha yaliyoharibika, ni misingi iliyoharibika. Biblia inasema upatapo mambo mabaya kaa chini ufikiri, upatapo mema furahi. Lakini wewe una muda gani wa kufikiria juu ya maisha hayo yaliyoharibika? Ukimwambia kitu mtu anapanda, anaona kama unamdharau, unamuonea, unamnyanyasa. Msingi wa maisha yako umeharibika. Hata kama unamtendea wema, anaona kama wewe unambugudhi. Msingi umeharibika. Mahubiri kama haya hayamuhusu. Hapa nilihubiri habari za kwenda mbinguni. I am sorry, mimi sipeleki watu mbinguni. Kama unatarajia mimi nikupeleke, mimi sina mbingu ya kukupeleka. Yuko Yesu aliyeandaa makao kwa ajili yako. Mimi nakuandaa wewe mwanafunzi, yeye ndiye atakayeona atakayefuzu. Aliyefuzu ndiye anaenda kidato cha kwanza na cha tano. Mimi kazi yangu ni kukuandaa. Usipokubali kufuzu, unacheza kombolela, unacheza muda wako, wenzio wanasoma. Na ndivyo ilivyo maisha ya kiroho. Unachukua mambo ya rohoni unaweka mwilini. Usiyatoe mwilini ukayapeleka rohoni, yatoe rohoni yapeleke. Ndio maana ya mfumo. Na nilikuwa sijaeleza mfumo, nikasema iko nguvu itendayo kazi ndani hiyo. Huo mfumo wa nguvu itendayo kazi ndani yako unakuwezesha kufanya vitu vikubwa. Na juzi nilisema mtu akiwa na uwezo wa 0.1 atafanya vitu vinavyoanza kuonekana, maana yake tayari ametambua uwezo ulioko ndani yake. Ukipewa 0.5, nukta 10, sijui ngapi, tayari wewe utaanza kuwa mtu wa hatari, utasema, utasikika. Sasa wewe umeshajengewa msingi, umeokolewa, una kanisa kubwa hapa Kahama, ni kubwa nafikiri kuliko makanisa mengine hapa kwa sasa. Tuna washirika wengi, tuna rasilimali za kutosha, tuna redio, tuna majengo na kadhalika, na makanisa ya nyumbani mengi, makanisa ya nje yako tayari. Msingi umefanyaje? Sasa kama hapa kuna platform, jukwaa la kusimama usikike, kitu gani kinachokushinda usianze kusikika? Kitu gani kinachokufanya usionekane wakati jukwaa limeshajengwa na redio iko pale, watumiaji ni wachache na nafasi zipo za wewe kuitumia ili ujulikane kile unachofanya. Mwambie watu wasajili majina ya biashara, wawe na leseni, wawe na T number, unaweza ukalipwa na serikali, unaweza ukapata tenda. Sisi hapa tunamshukuru Mungu, tuna halmashauri tatu, tuna manispaa hapa, tuna Ushetu, tuna Msalala. Unaweza ukaomba tenda mashuleni, ukafanya vitu, ukapata pesa kwa ajili ya faida ya maisha yako. Unaona kama Mungu anakubudhi na mahubiri yake, sawa. Wachache watakaosikia ndio Mungu atakaowatumia. Na Mungu anangoja aone watu wachache walio tayari kufanya vile walivyoagizwa. Kanisa sio la watu wanaofunga macho, vipofu. Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu, wote wanatumbukia maji shimoni. Toka watu wameanza kuwaambia watu wanaenda mbinguni, hawajawahi kwenda mpaka wafe. Si ujiulize, hapa tunataka tukuandae ufanye vitu vikubwa, sio vitu vidogo.
Na naamini hata makofi huwezi kupiga kwa sababu wewe sio mtu wa vitu vikubwa, ni mtu wa vitu vidogo. Unawaza nini leo? Kuna mtu hapa ana plani ya kwenda China. Msingi wako ukiwa imara utaiona China kiganjani mwako. Msingi wako ukiwa imara utaiona Marekani kiganjani. Kila kitu kinawezekana. Kwanza amini. Wewe unaamini katika uchache, uamini katika wingi. Wewe unaamini kutoa matunda hapo ukauza pale ndio umepata pesa. Waza zaidi ya kile unachokifanya. Waza zaidi ya kile unachokifanya. Bora mkono uende kinywani. Futa hayo maneno. Hayo maneno ni ya wakosaji. Wewe sio mtu wa mkono kinywani. Sisi hatujaumbwa kwa sababu ya kutafuta riziki ya chakula. Sisi hatutafuti riziki. Mfumo ndio unaotupa riziki, mfumo. Aya. Kama unatarajia upate riziki, mkono uende kinywani, you are going to die. Ama you are ready. Nisitamke useme wewe mwenyewe. Kanisa kama ni jicho la Mungu lazima lione. Na niliwahi kufundisha hapa somo linalosema maisha ya tai yakilinganishwa na maisha ya mwanadamu. Tunazidiwa na wanyama, tunazidiwa na ndege, wanajua haki zao, wanajua nafasi zao. Hawali mizoga, sisi tunakula mizoga. Hawali mizoga. Tai hali mizoga. Sisi tunangoja vilivyoanguka. Sisi hatutaki kula vitu vilivyodondoka, tunakula vitu ambavyo vimekuja kwenye mfumo. Mfumo ndio unaokulisha. Ili mradi ujue Yesu amesema na haya yote mtazidishiwa. Yazidishwe kwa sababu alishasema, kwa sababu umekubali kukaa kwenye ule mfumo unaozidisha, utakuzidishia. Ni kweli ufanye kazi. Wakati unashona unasema Mungu nakushukuru umenipa kazi ya kufanya. Hii sio inayonifanya mimi nile au niishi. Iko nguvu nyingine inayoweza kuniletea chakula. Mama hapa ameshuhudia kapata maji. Wangapi wana mawazo hata ya kuvuta maji kwenye viwanja vyao? Tunasubiri visima. Maji yenyewe ya chumvi. Ni lazima tubadilike. Utasema mimi sina hela. Ni kweli huna, lakini Mungu hayupo. Mungu ndiye anayekuwezesha kupata hiyo nguvu ya kupata maji hayo. Wewe jaribu kwenda kuandikisha kuwasa pale. Mwambie nataka kuletewa maji, upigie bei. Ukishapigiwa bei unazunguka kwa majirani zako, unawashawishi, jamani, mimi nimepata dili ya milioni 2, tushirikiane hapa tuweke maji mtaani. Umekaa unasubiri Mwemezi alete maji. Sileti maji, analeta Mungu. Ukimtumia Mungu ataleta watu wa kuwasha. Chanzo cha uharibifu wa misingi ni kutotambua nafasi. Wengi hapa hatujui tuko wapi. Ukiuliza hapa, nikiuliza juzi hapa tumeuliza, wewe unajua nafasi yako? Anakuambia sijui. Kama wewe hujui, si bora uondoke tu, tupishe wabaki wanaojua. Mwingine anasema sasa mimi na umri wa miaka 70. Nani amekwambia utakufa? Nani amekwambia utakufa mapema? Hakuna mtu anayejua hatima ya maisha yake. Hatima ya maisha yako yako kwa Mungu. Na hakuna mtu anayeweza kusema Msingi gani uliojengwa? Wana wa Mungu, kanisa ni jicho la Mungu. Kanisa limejengwa kwenye misingi ya huduma tano: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Ile misingi ile imelifanya kanisa kukaa imara, lakini halijatambua kwamba lina uimara gani. Na ndio maana utakuta mtu anajiita mtume na nabii, anaanza kuambia watu wabebe maji, wabebe fagio, wabebe chumvi, wabebe nini, wapeleke. Hapo anaambia weka bahasha, na watu wanaamini hivyo, wanadhani vile vitu ndio vitawapa chakula, vitawapa kazi, vitawapa bahati, vitawapa baraka. Jenga msingi wako kwenye neno la Mungu, imani katika Kristo Yesu, imani ya mwana wa Mungu ambaye yeye ndiyo jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi, jiwe lililo hai lenye heshima takatifu. Likishajengwa lile na wewe ukakaa kwa huyo Yesu ukasema mimi iwe na isiwe, maisha yako hayatakuwa haya. Niliwahi kufundisha hapa nikasema, kataa maisha unayoishi, yakatae kwamba mimi sitalala njaa, sitakuwa mtu wa kubangaiza, sitakuwa mtu wa kuhangaika, sitakuwa mtu wa kutangatanga, sio kuwa mtu asiyekuwa na makao. Lazima uwe na makao, wajue ulipo. Na Mungu akiangalia ajue kwamba kuna mtoto wangu mahali fulani na kuna biashara yake iko mahali fulani na jina gani, anasukuma wateja wakujilie, maana yake uko kwenye mfumo. Mfumo ndio unaoleta wateja kwako, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuona uharibifu katika nafasi yako, angalia misingi yako. Hiyo misingi ikiwa imeharibika, lazima utaanza kuona vitu vingi vinaanza kuharibika. Angalia urafiki wako na watu, mahusiano yako na watu. Kama wewe ni mgomvi, mkorofi, hutaki kujenga misingi yako vizuri, cheki msingi wako. Kama unaona kipato chako kinaanza kupotea, maana yake umejenga msingi, juu ya ule msingi umeweka mkate, unaita panya waje waule. Ukianza kuona uharibifu, angalia msingi, chanzo. Nini maana ya mwenye haki? Labda nizungumzie hii, baadaye nitakurudisha kwenye mfumo unavyoweza kujihudumia. Haki maana yake ni jambo lolote linalotokana na uhalali kufuatana na sheria ya hukumu za Mungu. Ndio maana sisi tunaitwa wenye haki. Tunaitwa wenye haki kwa sababu tumekirimiwa uwana, uungu kama wana wa Mungu. Kwamba hakuna mtu anaweza akasema mimi ni mwenye haki. Tunaitwa wenye haki kwa sababu ni jambo la kisheria ambalo limeshaweka sheria kwamba kila atakayeokoka akazaliwa kwenye nyumba ya Mungu anaitwa mtoto wa Mungu, ni mwenye haki. Mungu kama hakimu au mwamuzi, yeye anaitwa mwenye haki. Mungu ni hakimu mwenye haki kwa sababu ya neno lake linalosema. Tunaona Mtume Petro akifumbua kinywa chake kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na 35. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na 35. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye Ni mali yako. Vitu ulivyonipa ni mali yako. Utajiri ulionipa ni mali yako. Kazi ulionipa ni mali yako. Mke ulionipa ni mali yako. Mume aliyekupa ni mali yako. Watoto aliyokupa ni mali yake. Mwambie Yesu kwamba mimi najitoa wakfu niwe chombo kilichotengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, nilete utukufu wa Mungu kwenye maisha yangu, niwe mtu wa kuzalisha, kukurudishia utukufu, heshima. Amen.